Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani na kuhusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuhusiana na industry yenyewe nzima ya muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samir, tuko kwa ajili ya kuletea mastori mengi sana ya kiburudani. Jana nilisikiza interview ya Chinga Ibra kutoka lebo ya Konde Gang. Of course ndo msanii pekee ambaye amesainiwa na hiyo lebo ambayo iko chini ya Harmonize ya Konde Gang, ambayo interview alifanya na SNS. Nikasikiliza interview nikamechisha na maneno ya Harmonize ambayo amepost kuhusiana na Ibra. Kaandika, ukiachilia mbali kipaji Chinga ni Mnyamwezi, vitu vingine Mungu anakupaga tu, wengine tumehangaika sana kujipata, uhuni mwingi, ila dogo kapewa kisura fulani, usikute ndio Wizkid wetu huyu. Ibra, nani anapiga hii challenge? I think ni challenge ya ngoma ya Ibra ya hapa, asema TikTok. Post nyingine kaandika, Chinga anaufunga huu mwaka kiroho mbaya sana, akacheka. Kama una piano la Kiswanglish ficha mbali, ukitongozwa uwe unasema mdogo wangu sasa shim yupi, maana na mie sieleweki, sijui nimekuwa kuwaje nowadays, nita settle soon inshallah. Ukiunganisha hiki nilichokisoma na interview ya Ibra ambayo imefanywa na SNS, unagundua kuna hali ngumu sana ambayo Ibra anapitia pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Ibra anasema kwamba hajawahi kupata malipo, hajawahi kupata fedha zake ndani ya miezi 8 za muziki wake. Na shida kubwa, Harmonize alitoa malalamiko kuhusiana na madistributors na nini, yani watu ambao wanasambaza muziki wao ziki sana sana. Lakini pia ndio, yani hizo sababu za madistributor ndio wamesababisha mpaka Ibra kuathirika. Yani aliathirika yeye Harmonize mpaka lebo yake nzima, mpaka Ibra kutokupata pesa na vitu kama hivyo. Hiyo ni moja. Mbili, Harmonize alisema baada ya Ibra kusema anapitia wakati mgumu sana kwenye mziki wake. Mimi nahisi Ibra aliongea kutoka moyoni. Hicho alikiongea hakujua management itarespond vipi. Yeye anapitia wakati mgumu sana kwenye career yake ya mziki, na juzi nimeona wakati anafanya interview ameeleza sababu zipi za zilizopelekea kuandika kwamba anapitia wakati mgumu sana kwenye mziki wake. Ibra anasema licha ya kutokupata pesa zake, licha ya kutokulipwa, yani kuishi bila kulipwa ndani ya miezi 6 na madistributors, lakini madistributors wako chini ya nani? Wako chini ya lebo. Naelewa. Alafu kauli ya Harmonize anasema kwamba alimwacha Ibra ajitegemee baada ya Ibra kutoa kauli kwamba anapitia wakati mgumu sana kwenye mziki wake. Anasema maisha anayopitia kwenye mziki wake sasa hivi Mungu ndo anajua. Yaani kwa maana kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi kwenye mziki wake. Na baada ya kuzungumza kwenye interview akasema anapitia wakati mgumu sana na ameamua kutoa ngoma hii ili tu kulinda kipaji chake, ili kulinda talent yake. Hakukuwa na sababu zozote za yeye kukaa kimya, ni kwamba fedha za kuwekeza zilikuwa hakuna. Na Harmonize kauli yake anasema kwamba yeye alimwacha Ibra kwa muda wote huo ili kupima uwezo wa Ibra kwamba yuko matured, amekomaa kimziki. Kwa hiyo hakulipwa, alipita na wakati mgumu sana huo wakati aliokuwa anaupitia mgumu kwenye lebo ya Konde Gang. Kumbe Harmonize alikuwa anafanya makusudi. Na Ibra baada ya kuulizwa kuhusu kauli hiyo ya Harmonize kwamba unaichukuliaje kauli ya bosi wako kusema kwamba alikuwa anakupa challenge na kukupima, akasema baba akitaka kukupima hawezi kukuambia kwamba anakupima na vitu kama hivyo. Hiyo kauli ya Harmonize mimi imenishangaza sana. Kwanza Ibra ni mtu mzima. Ibra na familia yake, kwa maana kwamba yeye ana vitu vyake vya kuhandle, familia huenda inamtegemea, halafu yeye yupo chini ya lebo. Swali langu la kwanza. Kwa hiyo baada ya kumpima, kumaliza kumpima, malipo yote ya ndani ya miezi 6 utampa Ibra au ndio imeshapita? Na kama issue ilikuwa ni unampima na Ibra naamini yeye ilikuwa ni issue za distributors. Kwa maana hiyo Ibra alikuwa anaingiza pesa, ila wewe kama boss wa lebo ulikuwa unakaa nazo ukiamini kwamba ngoja nimpime kwanza Ibra nione kama yuko matured. Na inakuwaje kama Ibra labda kuna vitu vimekwama vya kimaisha na anategemewa labda na familia yake, ameshindwa kuhudumia familia, kumbe bosi anampima. Na Ibra ni msanii ambaye kasainiwa chini ya lebo. Kwa maana hiyo, katika mapato yake yote kuna percentage zinakuja kwake. Wewe kama boss, kama mlezi, unaamini ulikuwa unampima na pesa zake zilikuwa zinaingia, kumbe wewe Unakaa nazo kwa sababu unampima. Je, Ibra atalipwa zile pesa zake baada ya hii miezi 6? Ataanza kulipwa hizo pesa? Na je, lile tatizo la distributors kumbe sio kweli? Kumbe sio distributors walikuwa wanazingua, kumbe Harmonize ndio alikuwa anampima Ibra. Kwa kauli ya Ibra ya kusema wale wa Ziki na nini ndio walikuwa na tatizo yeye kutokupata pesa, kumbe ni uongo. Ukweli ni kwamba bosi alikuwa anakupima kujua umekuwa wewe ni matured tayari kwenye masuala ya muziki ya kuhandle maisha magumu na vitu kama hivyo. Na sijui labda mkataba wao unasemaje kwamba Ibra asipoingiza hela kupitia muziki wake hawezi kupata chochote. Yaani kuna vitu ambavyo vinakanganya sana. Nikirudi nyuma, moja ya vitu ambavyo Harmonize alilalamika sana wakati yuko chini ya lebo yake ya zamani ilikuwa ni mambo haya haya ya maslahi. Harmonize, moja ya kitu alicholalamika kipindi cha nyuma, ile 40% na 60%. Lebo yake ya zamani ilikuwa anachukua 60% ya fedha zake, yeye alikuwa anachukua 40%. Kama hicho kilimshinda Harmonize na kaamua kuomba kuondoka katika lebo yake ya zamani, yeye anakuja kumfanyia msanii wake hivi vitu tena ambavyo vinafanyika, ambayo yeye alikuwa anavikataa kwenye lebo yake ya zamani, kwa sababu kuto kumlipa mtu pesa zake na mtu anafanya muziki wake na anaamini unaingiza pesa, kwa sababu hizi ni digital platform, kila siku zinaendelea kusikilizwa nyimbo, watu wanaendelea kustream. Kwa maana hiyo kila siku muziki unaingiza pesa. Hakulipwa ndani ya miezi 6. Yeye ameaminishwa shida ni madistributors, kumbe shida bosi alikuwa anampima. Huyo msanii akija kuandika nataka kuondoka kwenye lebo, atakuja kuonekana tena yeye ni mtovu wa nidhamu. Kitu ambacho mimi kinanishangaza katika hali ngumu, wakati mgumu ambao Harmonize aliupitia kwenye lebo yake ya zamani, tulijua labda anapoanzisha lebo ataenda kurekebisha baadhi ya vitu visionekane. Yaani ni bado mapema sana kwa Ibra. Sasa msanii akianza kudai mapato yake ya hiyo miezi 6, ni shilingi ngapi ambaye ataanza kuidai? Anajua ni shilingi ngapi anadai. Na je, kama Harmonize unapitia wakati mgumu kwenye distributors, kwenye Ziki, Ibra pia anahusika? Na je, Ibra hizo mapato ambazo zinachukuliwa na Ziki atalipwa? Atalipwa pesa zake kama msanii kwenye lebo? Atalipwaje? Au kuna mipango gani ambayo mmeiweka? Hii ni moja ya stage ya kuua talent ya Ibra kiukweli. So sad yani. Yaani ni moja ya step ya kuangamiza hiki kipaji cha Ibra. Ibra ni moja wa wasanii wakali sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini kama ndio alikuwa anapitia haya, alikuwa anapimwa kwa design hii, hiyo ni wrong, hiyo ni mistake mbaya sana. Yani tayari umekiathiri kipaji cha msanii wako. Tayari umeathiri talent ya kijana ambaye tulikuwa tunaamini atakuja kuwa msanii mkubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Hiyo kauli mimi imenishtua sana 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 sana. Unajua the way inavyoonekana baada ya kauli ya Harmonize na Ibra, Harmonize anamtreat Ibra kama kijana wake, yani kama mtoto wake. Na wakati Ibra ni mfanyakazi wa Konde Gang. Ibra anatakiwa kutritiwa kama mfanyakazi, hataki kutritiwa kama kijana wa nyumbani, yani kama mwanangu. Harmonize anachofanya anamtreat Ibra kama kijana wake, yani kwamba wewe, yani mimi nakusaidia. Mfanyakazi unampima kwa design vipi? Mpaka mtu anakuja kuomba kazi au unamwajiri kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako. Kwa maana hiyo ana maisha pia anaendesha, ana watu anawahudumia, kuna watu wanamtegemea. Yeye anatakiwa kusoti matatizo yake pia kupitia pesa ambazo analipwa kwenye ofisi yako. Sasa kama Ibra hajalipwa miezi 6 na ni mfanyakazi, hamuoni hapo kuna tatizo? Labda kama hivi vitu ambavyo vimefanyika vipo kwenye maandishi ya mikataba, kwa sababu naamini Ibra na mkataba Konde Gang. Je, hivi vitu vimeandikwa kwenye mkataba? Kama havijaandikwa kwenye mkataba, kuna maandishi ya kuja kuonyesha kwamba Ibra hakulipwa kwa sababu alikuwa anapimwa? Au kuna maandishi kwamba Ibra hakulipwa kwa sababu Ziki hawakulipa pesa zao? Na je, Ziki wakilipa pesa zao, Ibra atalipwa haki yake ya miezi 6? Au ndio imepita vile? Kuna mtu anazungumza halafu unaona anazungumza kuna kitu anaumia yani. Maisha ya lebo siku hizi yamekuwa ni mtihani sana kiukweli. Zamani wasanii wengi walikuwa wanatamani kwenda kusainiwa kwenye lebo, lakini vitu ambavyo vinafanyika kwenye baadhi ya lebo Unaona kabisa sio sawa kabisa kwa wasanii, kwa sababu hizi ni talent na wewe umemchukua msanii kwenda kumshika mkono, kumsupport talent yake, sio kwenda kuiangamiza talent. Miezi 6 bila mziki, kumbe msanii alikuwa hatoi mziki kwa sababu halipwi, na yeye amefanya hivyo ili kuokoa kipaji chake. Hiyo ni mistakes kubwa sana Harmonize, usifanye hivyo. Yaani kama kuna vitu vya kusoti, jaribu kusoti na msanii wako. Mfanyakazi hata kama ofisi ikiwa haipati hela, lazima ofisi ifanye namna msanii au mfanyakazi wake aweze kusurvive. Hiyo ni challenge kwa Harmonize kutafuta namna ya kusoti hivi vitu na Ibra, kwa sababu inavyoonekana mpaka Ibra anasema nimeshukuru sana Basata kuingilia. Sijajua Basata wameingilia kwa upande gani. Haya malalamishi Ibra amepeleka Basata kutokulipwa na lebo yake, au amepeleka malalamishi kutokulipwa na Ziki. Sijajua hapo. Na Ziki wao wanasema Harmonize wameshamlipa. Inavyoonyesha kama Ziki wanasema tulimlipa Harmonize na Harmonize anasema hakulipwa na Ibra na hajapata mapato yako. Kwa maana hiyo kuna namna labda fedha za lebo nzima zilipolipwa Harmonize akaziweka mfukoni, akina Ibra hawakupata chao. Na ndio maana yake kinachotokea sasa hivi. Sasa hii ni matatizo ambayo yanakuja kusababisha even wasanii wengi waanze kukimbia hizi lebo. Ili lebo inufaike lazima msanii atoe ngoma nyingi. Lebo inaingiza pesa pia nyingi. Msanii hatoi ngoma ndani ya miezi 6. Lebo inataka pesa ndani ya miezi 6. Msanii kama kuna sehemu msanii atakuwa kulipa hizo hela ndani ya miezi 6, atalipa kupitia nini na hatoi ngoma? Ndio maana nimesema, ndio maana siku hizi wasanii wengi wanaziogopa sana lebo. Watu hawataki kabisa mambo ya lebo. Mtu anasema bora nifanye ngoma zangu mwenyewe, nifanye muziki wangu mwenyewe, nisiingie kwenye lebo yoyote.